Karibu.
Msemaji, mimi nina swali tofauti kidogo. Naitwa Rebecca Kukaza, kama naweza nikajibiwa kuhusiana na miili ya askari waliofariki DRC Congo, kupata update zake labda italetwa lini, lakini hali za majeruhi.
Majeruhi wanaendelea kutibiwa wakiwa chini ya uangalizi wa wanajeshi wetu walioko kule ambao wana taratibu za kuangalia majeruhi na miili inafanyiwa taratibu itawasili. Sina tarehe kamili ya lini miili itawasili, lakini miili ya mashujaa wetu hao itawasili nchini siku chache zijazo.
Naitwa James, natoka Times FM. Na maswali mawili. Swali la kwanza nataka kujua, umesema kuanzia tarehe 15 wataanza ubomoaji hapo Msimbazi, pengine itadumu kwa muda gani huo zoezi? Lakini swali la pili, kwa mwaka wa fedha mwaka jana kulikuwa kuna ongezeko la shilingi 100 kwa kila lita moja ya mafuta, na hiyo ilikuwa ni inaenda kwenye ujenzi wa barabara ambapo hiyo ilikuwa inaingia TARURA. Nataka kujua hicho kiasi cha fedha ambacho kimeshakusanywa kwa mwaka huu wa fedha ambayo ilianza kwa mwaka huu, pengine imeshasaidia kujenga barabara ngapi, au hiyo fedha bado inapangwa kufanya nini?
Ubomoaji wa nyumba zile utategemea vitu vingi zaidi, lakini labda nilikuwa na mtaalamu wa mradi anaweza akatupa.